Na sielewi kwa nini, lakini naamini wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Haleluya. Kuna package nilikuwa natembea nayo Jumapili, lakini leo ninatamani kuna kitu tu tukifanye, kwa sababu kipo ndani ya huu muda, tukisukume, tunaenda vizuri. Kwa tutakitengenezea ajenda ya maombi. Naomba uchukue daftari lako au notebook yako, andika kitu hiki ambacho tutaenda kukishughulikia. Kinahitaji usikivu sana. Ninaenda kuongea jambo nyeti sana la ndani, lakini lililobeba kesho yako kuanzia leo, kwa sababu kesho inatengenezwa. Hatua yoyote ya mtu unapoiona haina maana imezuka tu, ila iliandaliwa. Haleluya. Eneo ambalo tutaenda kuliangalia ni hili. Tutaenda kufanya madai juu ya agano la urithi. Nataka tutashughulikia kipengele hicho. Andika agano la urithi, madai yangu juu ya agano la urithi. Andika tu hivyo, madai yangu juu ya agano la urithi kutoka kwa Kristo, kwa sababu unaweza ukarithi maagano mengi, lakini kwenye vyanzo mbalimbali. Sitatembea sana kiualimu, sababu nikitembea kiualimu hatutatoka hapo, ila nitatembea kama kuweka doti za namna ya kuomba. Agano ni nini? Agano ni zaidi ya mkataba. Wangapi wamewahi kusikia lugha ya neno agano? Nyosha mkono kama uko na mimi. Agano ni zaidi ya mkataba. Haleluya. Mungu ambaye tunamwabudu, itika amina. Mungu ambaye tunamwabudu anaitwa Mungu anayeishi na kushika maagano. Hebu sema ni Mungu wa maagano.
Ni Mungu wa maagano.
Kwa hata vitabu alivyotupa vya mwongozo wa kumfahamu yeye, kwa maana ya Biblia. Kitabu hiki ninaiomba hii Biblia hii hapa, naiomba. Kitabu hiki pia kinaitwa kitabu cha maagano. Kuna maagano mawili kwenye hichi kitabu ambayo Mungu ametupa. Agano la kwanza linaitwa Agano la Kale, agano la pili linaitwa Agano Jipya. Kwa nini vinaitwa namna hiyo? Kuonyesha kila Mungu alichokifanya humu ndani kimekaa kiagano. Na tunapoongelea agano tunaongelea patano. Na naomba unisikie kwa makini, mlokole mwenzangu, narudia, yaani naomba unielewe hii lugha.
Amen.
Hakuna kitu ambacho shetani anakiogopa kama ufahamu wa kutambua kumbana huyu Mungu ahadi zako kiagano. Shetani haogopi kuomba kwako. So anajua maombi ni mfumo wa maisha ya mtu anayemtegemea Yesu. Anajua. Kwa haimsumbui shetani wewe kuomba. So anajua mlokole obviously ataomba. So Biblia inaeleza imetupasa kumuomba Mungu siku zote. Biblia imetubana maombi kuwa mfumo wa maisha ya muamini. Maandiko yanasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo kuomba kwa mtu aliyeokoka na anayemtegemea Yesu sio matukio, ila ni sehemu ya maisha ya kila siku. Kwa kama wewe unaishi ukiwa unaomba kwa ajili ya matukio mambo hayaendi, basi hiyo ni shida. Lakini kwa mtu aliyeokoka, maombi ni kama chakula katika mwili, ni kama mafuta petroli kwenye gari. Gari bila petroli haliendi.
Kwa hiyo maombi kwa mtu aliyeokoka ni mfumo wa maisha yanayotengeneza mahusiano binafsi ya kila siku ya wewe na Mungu wako. Mungu wetu hana mwili, Mungu wetu ni roho. Kwa alichagua njia au mfumo wa kuwasiliana na mwanadamu au kusemezana na mwanadamu, wewe kupeleka hoja zako kwa njia ya maombi. Au maombi ndiyo sehemu ya kukutana na Mungu, ni meeting area ya wewe kuweza kukutana na Mungu. Kwa usipoomba, maana yake unajizuilia hatua ya wewe kukutana na muumba wako. Kwa kila muombaji anajitengenezea namna ya kukutana na baba yake. Hiyo shetani haimsumbui, anajua. Kinachomsumbua shetani ni maarifa au ufahamu wa kibibilia jinsi ya kumbana Mungu ahadi zako kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Si unajua Mungu anaweza akajibu vitu, sio lazima uombe. Unaelewa?
Amen.
Narudia, unaelewa au hujui?
Amen.
So Biblia inasema Mungu anaweza akajibu hata kwa kile unachowaza kama umewaza chema.
Amen.
Biblia inasema kwenye ile Waefeso 3:20, basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Kwa Mungu anaweza kufanya makubwa na ya ajabu hata kwa kuwaza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye Biblia kuna watu walimpeleka mtu amepooza, wakabomoa ile nyumba dari, wakamshusha yule ndugu yao kwenye miguu ya Yesu. Biblia haisemi kama Yesu alimponya kwa sababu aliomba. Maandiko yanasema Yesu alipowatazama aliiona imani yao. Kwa hiyo alimponya kwa sababu aliiona imani. Tunaenda vizuri? Sio kwa sababu waliomba, ila kwa sababu walikuwa na imani. Ipi? Imani ya kutoboa dari la watu. Nyumba ile ilikuwa ya kwao. Aje mtu aanze kupasua tu mabati yetu hapa, mbao anatuharibia, misumari anatuharibia. Huyu mtu imani alionayo ni kubwa. Kwa hiyo imani yake ni ya matendo, ile tu inatosha Mungu kujibu. Kwa unapoomba, maana yake unadhihirisha ile imani ulionayo kwa njia ya maombi. Kwa Mungu hatujibu kwa sababu tumeomba, ila Mungu anatujibu kwa sababu tunaamini tukiomba tunapewa. Haleluya. Okay. Nachotaka niongee ni nini? Agano ni patano, ni zaidi ya mkataba, unahusisha pande kubwa mbili. Amen. Hebu sema agano ni patano.
Agano ni patano.
Nataka nikusaidie kitu cha maana sana. Siku hizi tunapenda injili za mauzauza. Asisi ambao kwa bahati mbaya tulinyonyea lile ziwa la kina mzee Moses Kulola kuchakachua. Tukitaka kuchakachua tu tunaona kama yule mzee anafufuka. Amen.
Amen.
Lakini Biblia inaeleza hichi kizazi kinapenda porojo, uongo. Ila mimi nitakueleza kweli.
Amen.
So Mungu ni Mungu wa kanuni.
Amen.
Shetani naye ana mauzauza, ana miujiza yake. Lakini muujiza unaodumu ni mmoja tu, ni muujiza wa Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay. Kwa hiyo nitaongelea kitu kimekaa kinachoitwa agano. Baraka. Baraka ni sehemu ya ahadi ambazo Mungu ametupa na zimebeba kufanikiwa, kustawi, kuongezeka. Kinyume cha baraka ni laana, na baraka asili yake ni Mungu tu. Niliwahi kukueleza jambo hili na ninalirudia. Si kila aliyefanikiwa kwenye mafanikio ya nje amebarikiwa. Kuna tofauti ya baraka na kufanikiwa. Halo? Halo?
Mimi ni Mkinga, watu wa Makete huko. Nimeshawahi kuwasikia Wakinga? Wangapi wamewahi kuwasikia Wakinga kina Sanga? Mimi mmoja wapo. Sasa mimi ninawaelewa Wakinga wenzangu. Wengi tumejaa Kariakoo. Lakini unaweza ukakuta kuna toto linatoka Udenda. Alafu huku mzigo wa hela unaingia. Hizo ni baraka? Nakuuliza, hizo ni baraka?
Hapana.
Mama kawekwa store, kafanywa msukule, huku hela inaingia. Hizo ni baraka?
Hapana.
Lakini hajafanikiwa. Ana manyumba 10, ana magari, hajafanikiwa. Kwa kama kufanikiwa ndio baraka, ni kweli? Hapana. Inategemea huyu mtu kafanikiwa kwa njia ipi. Mwingine anaweza kuwa ameua. Kwa mafanikio yasikutishe, ila baraka asili yake ni Mungu.
Amen.
Na ukibarikiwa mafanikio yatakuja.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tuangalie ili andiko linaloeleza kitu hiki, Zaburi ya 105 mstari wa 8. Lakini nitarudi mahali fulani, sijui nitapaweka vipi ili tupate namna ya kuomba. Zaburi ya 105 na ule mstari wa 8. Nami ninainukuu, inasema, milele neno lile aliloviamuru vizazi elfu. Mstari wa 9, agano alilofanya na Ibrahim na uwapo wake kwa Isaka. Mstari wa 10, alilomthibitishia Yakobo liwe amri na Israeli liwe agano la milele. Analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloviamuru vizazi elfu. Jambo la kwanza nataka uone Mungu analikumbuka agano. Lipi? Agano hilo linaitwa agano la baraka. Haleluya.
Amen.
Agano hilo linaitwa agano la nini? La baraka. Agano hili ambalo nataka tumbane nalo Mungu, tutambana Mungu kuanzia kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 17, kwa sababu ndipo tunapoanzia hapo kuliona agano letu hapo, kwa sababu chanzo cha agano letu na Mungu ni Ibrahim. Sema ni Ibrahim. Narudia, sema ni Ibrahim. Haleluya. Mwanzo 17 ndo agano letu linaanzia hapo, kuanzia ule mstari wa 15. Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki. Nataka uone neno nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake, na nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. 17. Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahim akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. 19. Mungu akasema, sivyo, lakini Sarai mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. 20. Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Atazaa masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. 21 ndio kwenye pointi yetu ya msingi. Hapo unaweza ukazungushia kwenye Biblia yako. Bali agano langu, hebu kila mtu sema bali agano langu. Rudia tena, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwakani. Bwana asifiwe. Sasa hili linaitwa agano la baraka. Tunaenda vizuri? Nataka tuongee hivi. Ibrahim, watoto wanaoelezewa hapa wakubwa. Ibrahim kwa ufupi alizaa watoto 8. Amina, amina. Ibrahim alizaa watoto wangapi? Na kuna wengine wanashtuka wakisikia hivi. Ibrahim alikuwa na mke wa ndoa anaitwa Sara. Alikuwa anaitwa Sarai na Mungu akamuita Sara. Alikuwa tasa. Na Sara alimchukua mjakazi anaitwa Ajili, akampa Ibrahim yule mwanamke azae naye. Na niliwahi kukueleza lile tendo ambalo Sara alilifanya. Baadhi ya makabila na tamaduni sio tendo geni wala tendo baya. Kwa mfano, kuna baadhi ya makabila kanda ya Ziwa, sitataja kabila gani, ilikuwa mwanamke akizaa watoto wengi ndiyo heshima anayoipata. Kama ana madume mengi, maana yake ni nguvu kazi. Kama ana mabinti wengi, maana yake utajiri, mali inakuwa nyingi kwa miaka ile. Kwa heshima ya mwanamke wa miaka ya zamani ilikuwa kuzaa watoto wengi, na nafikiri hiyo ilikuwa sehemu nyingi za bara la Afrika na makabila mengi, hata kwetu kule Makete. Mama yangu ananiambia alikuwa anachekwa na wakwe zake kwa sababu kazaa watoto wawili, wanasema anajifanya mzungu. Ikampa hasira, akaingia kuomba. Si kwamba alikuwa hataki mtoto, ila hapati. Alivyozaa wawili, kamzaa wa kiume wa kwanza, kamzaa na binti. Hapo pakakaa kimya mpaka alipookoka, ndipo akaanza kusoma habari ya Ana, akaona Ana alivyomlilia Mungu, na mama alipoomba Mungu akamsikia. Kwa Mungu akaja akampa mtoto mwingine ako karibia uzeeni, ambaye ndio mimi ninayehubiri mbele yako. Kuna gepu kubwa sana kati ya mimi na aliyeniachia ziwa. Aliyeniachia ziwa amezaliwa mwaka 65, mimi nimezaliwa 78. Nafikiri unaweza ukaona haikuwa kitu cha kawaida. Kwa hiyo miaka ya zamani, na mama alikuwa anaomba hivi tu, anamwambia nataka Mungu uwaaibishe hao ili wajue wewe ni Mungu wao. Mungu akamwambia safari hii siwaaibishi, ila safari hii ninaleta mtumishi wangu kwenye hili tumbo. Kwa miaka ya nyuma ilikuwa mama anapotaka watoto ana uwezo akachukua ng'ombe akaja kwenye boma fulani, nyumba fulani, akasema huyu binti ninamlipia hizi ng'ombe labda ni 100 au 50, ninaenda naye kwangu. Anampeleka nyumbani kwa mmewe, anamwambia huyu umjue. Na yule mama akipata mimba, yule dada anatunzwa na yule mama mpaka anajifungua, anamnyonyesha mtoto hadi miezi 6. Akimaliza anaambiwa huyu mtoto sio wako, ni wa kwangu. Kwa hiyo wanapatana, wewe utanizalia huyu mtoto, atatambulika ni mali yangu. Hicho ndicho Sara alipatana na Ajili, alafu Ajili akageuka, akamgeuka Sara. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa tunachoongelea hapa, Sara alikuwa bado hata dalili ya ujauzito hana. Huyu amepata mimba na amezaa, na Ibrahim anazungumza na Mungu na wanaongea juu ya ahadi za baraka. Ibrahim anamwambia Mungu, no, ninaomba umbariki Ishmael. Huyu mzee Mungu, ninaona unaongea kama simulizi. Huyu bibi wa miaka 100 kwa hali ya kibaiolojia imegoma, ungembariki huyu na ili agano ungelifanya imara kwa huyu. Agano lipi? Agano la baraka. Mungu akamwambia Ishmaeli nitambariki, lakini hatabeba baraka za kiagano. Narudia, kuna tofauti ya baraka za kawaida na baraka za kiagano. Baraka za kiagano maana yake zinabeba kusudi la Mungu ndani yake. Baraka za kawaida hizi, Mungu anakuwa hahusiki sana. Mnanielewa? Narudia, mnanielewa kabisa? Sasa nisikie. Kibibilia sisi tunatambuliwa kama uzao wa Sara. Uzao wa nani? Uzao wa Sara. Sasa kitu ninachotaka niongee na wewe, ninachokiona kinachopingana ni hiki. Katika ulimwengu wa roho kuna uzao wa aina mbili, na huu uzao wote umetoka kwa baba mmoja. Kiuno hiki kinaitwa Ibrahim, unaopingana rohoni. Narudia, katika ulimwengu wa roho kuna uzao wa aina mbili. Kuna uzao uliozaliwa na mama anaitwa Sara, Ambaye mtoto huyu anaitwa Isaka, na kuna uzao uliozaliwa na mama anaitwa Ajili. Uzao huo ni Ishmaeli. Ninapoongelea Ishmaeli, ninaongelea moja nafasi katika ulimwengu wa roho ambayo ina mamlaka na umiliki. Andika hiyo pointi. Na ina haki zote kiroho. Ninapoongelea Ishmaeli, ninaongelea nafasi ambayo ina mamlaka, ina utawala na umiliki. Amen. Na hii ni roho. Tunapoongelea Ishmaeli, kuna roho ya Ishmaeli ambayo baadhi ya watu, siwataji majina, wanawezekana kuwa watoto wa mama mdogo. Wangapi wanaelewa ninavyoongelea habari ya mama mdogo hapa? Wangapi? Kuna mtu mmoja aliniuliza swali, akaniambia mbona sisi tuliookoka tuna fight sana kwenye kufanikiwa, halafu watoto wa mama mdogo wanaenda kirahisi tu. Nikamwambia hii hujaijua, hii haijakaa kirahisi. Sasa nataka leo tushughulikie, tumbane Mungu ili turudishe kwenye mlango huu wa leo. Pigia Yesu. Haleluya. Haleluya. Jambo ambalo nataka tuliangalie, tutapitia mlango gani? Tutapitia mlango wa Wagalatia sura ya 4. Wagalatia mlango wa 4. Wagalatia ule mlango wa 4 na kuanzia ule mstari wa 22. Sasa naomba unisikie vizuri sana. Ibrahim ambaye ndio baba, sema baba. Ibrahim ambaye ndio baba kwetu, mzaliwa wa kwanza aliyetoka kwenye kiuno cha Ibrahim ni nani? Kanisa, kama tuko wote, ni nani? Ni nani? Narudia, ni nani? Vizuri. Na mzaliwa wa kwanza aliyetoka kwenye tumbo la Sara ni nani? Kwa hiyo Isaka kwa Sara alikuwa ni nani? Ni wa kwanza. Lakini kwa Ibrahim alikuwa ni wangapi? Narudia, kwa Ibrahim alikuwa ni wangapi? Narudia, kwa Ibrahim alikuwa ni wangapi? Okay. Sasa kabla tujaja kwenye hii Wagalatia, hebu nataka nikuonyeshe siri moja hapa, wanatubania wapi? Sijui nikuonyeshe hii ili tukigonga tunagonga, tunaenda vizuri. Nikigonga tunagonga. Nataka nirudie, kwenye ulimwengu wa roho kuna mataifa makubwa mawili. Kuna wale ambao walokole wameokoka, tunaitwa uzao wa Sara. Tunaenda vizuri. Sisi tunarithi baraka za Ibrahim kupitia Isaka. Kwa kibibilia sisi tunaitwa uzao wa ahadi. Umenielewa? Kwa iwe elimu tunapitia kwa Isaka. Na kuna wengine wanazitumia baraka za Ibrahim kupitia kwa Ishmaeli. Kwa Isaka na Ishmaeli ni kama milango miwili. Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Sasa nataka nikuonyeshe tunahemewa wapi. Kumbukumbu la Torati 21:15 hadi mstari wa 17. Nimesema sifundishi lakini napata tabu. Unajua sisi ukishakuwa mwalimu unapata tabu sana. Kumbukumbu la Torati 21 sura 21 mstari wa 15.
Nasoma kwa msaada wa Mungu.
Subiri kwanza. Kibibilia kuna wazaliwa wa kwanza waliokaa kwenye makundi ya aina tatu. Kuna wazaliwa wa kwanza waliokaa kwenye makundi ya aina tatu. Waliokaa kwenye makundi ya aina tatu. Na ninapoongelea mzaliwa wa kwanza ninaongelea nafasi nyeti sana ambayo ndani yake ina vitu vikubwa kama saba, sivifundishi. Nishawahi kuvifundisha. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Aina ya kwanza ya mzaliwa wa kwanza ni yule ambaye ni kifungua mimba kwa baba na kwa mama, firstborn. Aina ya pili ya mzaliwa wa kwanza, na aina hii ya mzaliwa wa kwanza ambaye ni kifungua mimba huwa anaumbiwa kitu kinaitwa nasaba, yani agano la ukoo na familia. Huyu ndio anayebeba nasaba ya ukoo. Sasa tukisema tuingie kwenye shule nyingine hapo mtaelewa. Kama kuna familia, kuna maamuzi nyeti, lazima mzaliwa wa kwanza ndio awepo kwanza. Umenisikia? Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua huo utaratibu eh? Baadhi ya makabila hata kwenye ndoa, kama mdogo ndio umechumbiwa, utasubiri kwanza, subiri kwanza Lea aolewe, alafu ndio Raheli achukuliwe baadaye. Sijajua makabila yote, mimi nimeoa Kilimanjaro kwenye kabila fulani, maana Kilimanjaro nao hapana, kuna Wamachame na nini, lakini kuna mahali nimeoa. Niliyemchumbia mimi alikuwa na dada. Wakati ninampeleka mahali akasema kuna mkubwa. Nikasema mama yangu, nataka nipewe Lea leo. Kaambiwa utaratibu wa kwetu lazima ulete mbuzi wawili ili huyu dada mtu awe fidia. Haleluya, haleluya. Na inabidi nimuombee sana shemeji yangu, maana hadi leo hajafunga ndoa. Sijui ndio mali yangu ilimfunga ile. Niliachia mbuzi mbili ili nipate mlango wa kumuoa huyu mdogo. Sasa unapoenda kubisha hodi kwa watu unafuata taratibu zote. Unaambiwa mkaja wa nini, unaujua? Wewe unafuata vyote. Sasa unachotaka ni mke. Haleluya. Okay. Nini ninachotaka nikizungumze hapa? Kilitokea kitu cha ajabu sana. Mzaliwa wa kwanza wakifungua mimba huwa anabeba nasaba. Mzaliwa wa kwanza wa aina ya pili anaitwa mzaliwa wa kwanza wa haki. Huyu anaweza akawa ni wa pili kuzaliwa au wa mwisho. Kwa mfano, Yusufu kwa mzee Yakobo alikuwa mtoto wa 11. Lakini ukisoma ile Mambo ya Nyakati kwa kwanza, nakupa homework, sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema Yusufu alipewa haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Ukisoma Zaburi ya 89, Biblia inamtambua Daudi kama mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Lakini wote mnajua Daudi kwenye nyumba ya baba yake mzee Yese alikuwa mtoto wa 8, wa mwisho kitinda mimba. Ila Mungu anamtambua kama mzaliwa wa kwanza. Sasa mzaliwa wa kwanza wa haki, huyu ni mtoto maalum anayeandaliwa tangu tumboni kuja kubeba vitu vya kimungu hapa duniani.
Amina.
Wangapi mmenielewa? Huyu ni mtoto maalum anayeandaliwa na Mungu tangu tumboni kubeba vitu vya kimungu hapa duniani. Huyu anaweza asiwe kifungua mimba, lakini huyu ndiye ambaye Mungu amemchagua kulibeba kusudi lake. Yeyote anayelibeba kusudi la Mungu huwa anaitwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu hapa duniani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni aina ya ngapi ya mzaliwa wa kwanza? Ya pili. Aina ya tatu ipo kwenye Waebrania 12:23. Kanisa, kila aliyeokoka katika Kristo Yesu. Kanisa sio dini, kanisa ni Yesu. Yesu ndio kichwa cha kanisa na sisi ni kiwiliwili cha kanisa. Mnanielewa? Yesu ndio kichwa cha kanisa na sisi ni kiwiliwili cha nini? Cha kanisa. Ndio maana kuna mwingine hapa ni mkono, kuna mwingine ni mguu. Sisi ni kanisa. Kanisa linapewa nafasi ya kutambulika kama mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Okay. Nafikiri sasa unanielewa mahali ninapotaka twende. Okay, tuchungulie hiyo Kumbukumbu la Torati 21:15. Naomba uangalie kwa makini sana hiki ninachoenda kukiongea hapa. Kumbukumbu la Torati Sura ya 21 na ule mstari wa 15. Nami nina nukuu, nitaisoma. Wenye Biblia ambayo ina vichwa utaona neno haki ya mzaliwa wa kwanza. Amen. Utaona neno nini? Sema haki ya mzaliwa wa kwanza. Anasema akiwa mtu yuna wake wawili, na mnajua Ajili naye alionekana ni kama mke wa Ibrahim. Ndio maana tunasema yule ni mtoto wa mama mdogo Ishmael. Mnanielewa?
Amen.
Kwa lugha nyingine, Ibrahim, kwani ndoa ni nini? Ndoa sikuishi na mke kiunyumba. Kwa hiyo Ajili alikuwa ni mke wa Ibrahim, ni bibi mdogo. Labda nikueleze, Sara ndio alimuozesha. Hello?
Amen.
Okay. Unaelewa utaratibu wa Waislamu wanaotumia anapotaka mwanaume kuoa mke wa pili, ridhaa lazima itoke kwa mke mkubwa. Haleluya. Ridhaa lazima itoke kwa nani? Kwa mke mkubwa. Kwa mke mkubwa atapigwa kisomo, atapigwa shule mpaka akubali kumpokea. Hii ilianzia kwa Sara. Ajili alikuwa ni mke mdogo wa Ibrahim, lakini Sara alimleta kwa lengo amzalie basi, sio awe mke kwa maana ya kazi nyingine, awe mke kwa maana ya uzao basi, ila alikuwa mke. Ndio maana tunawaita watoto wa nani? Wa mama mdogo. Sasa hapa ndio ninazungumza, nasema hivi, akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda, mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda, wote wawili. Na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ni wa mke asiye nini? Asiyependwa. Mstari wa 16, ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakayowarithisha wanaye alivyo navyo, asimweke mwana wa ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza, asimweke Isaka mwana wa Sara kuwa mzaliwa wa kwanza mbele ya mwana wa asiyempenda, naye ndiye mzaliwa wa kwanza huyu. 17, lakini amkubali mzaliwa wa kwanza mwana wa yule asiyempenda kwa kumpa mafungu mawili katika yote aliyonayo, kwa maana ndiye mwanzo wa nguvu zake. Haki ya mzaliwa wa kwanza ni ya Ishmaeli. Maneno magumu lakini yameandikwa. Wangapi mmeelewa? Hivi mnaelewa nataka nizungumze nini? Naomba unisikie. Hapa ndio tunabaniwa. Halo. Biblia inasema hivi, ninaomba hapa waje watoto watu wawili hapa. Waje wawili. Waje, nahitaji vijana wa kiume wawili. Afu nahitaji wamama wawili. Kimbieni wamama haraka. Kimbieni, kimbieni, kimbieni wamama wawili. Huyu simama hapa, nataka nikuonyeshe. Alafu aje na mmoja. Mzee Remi njoo, wewe ndio mbaba. Akana njoo na kiti chako kama. Beba kabisa na mikoba. Wewe simama hapa. Wewe njoo. Tofautishe tu. Wewe njoo. Huu ni mfano. Ninachotaka uone ni hiki. Wewe mzee mwenyewe. Mzee Ibrahim baba yetu weka hapa. Mfano huyu ni bibi mdogo Ajili. Nanielewa? Huyu ni bibi mkubwa Sarai. Tunaenda vizuri. Na hawa wote wamezaa, ijapo huyu amechelewa kampata Isaka. Sasa na wewe basi kama una mkongojo umefanya kama kabibi. Huyu ana mtoto na huyu ana mtoto. Tunaenda vizuri. Lakini huyu mke aliyempenda wa ujana wake aliyetoka naye Uru wa Wakalidayo mbali ni huyu. Huyu alimpata alivyoenda Misri tu kwa sababu alikimbia Kanani kuna ukame. Tunaenda vizuri. Kwa hiyo anamheshimu kama Biblia inavyosema, mheshimu mke wa ujana wako. Tunaenda pamoja. Kwa anampenda huyu.
Na imefika wakati huyu ni mzee, anataka kutoa baraka za urithi, anataka kumpa huyu kwa sababu mke wake wametoka naye mbali. Biblia inasema no, huyu ndio atakayepewa, kwa sababu huyu alitangulia kuzaliwa kabla ya nani? Mnanielewa? Yaani Ishmaeli na Isaka, nani alitangulia? Kwa hiyo kwenye andiko hilo linasema Ishmaeli ndio anayetakiwa kuwa nani? Kuwa mrithi. Na Biblia inasema tena urithi wake anapewa, maana yake wa kwake na wa huyu. Hapo ndipo watoto wa mama mdogo wametubana. Mnanielewa? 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 Alafu wote mnaenda Kariakoo kuanzisha biashara, alafu wote mnataka mfanikiwe. Acha wewe, acha kabisa. Hello? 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 Okay. Lakini ahadi ya Mungu iko juu ya huyu. Huyu amebarikiwa, lakini si kiagano. Huyu amebarikiwa kiagano. Huyu anambana, anasimama anambana huyu kwa sababu Torati imeandika. Torati imefanyaje? Imeandika. Kwa hiyo wanapokutana katika biashara, katika kazi, katika maendeleo, huyu anambana kupitia Torati. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaoishi kwa sheria. Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na ndio maana huyu kambana sana. Kanisa, tukisema ujenzi hapa tunakimbizana michango. Ngoja nikwambie, msikiti huo unajengwa na mtu mmoja, hawapigagi debe, hauchangishwi. Halo, mnanielewa? Mnanielewa? Ushawahi kuona form za kuchangisha ujenzi wa nyumba za ibada za wenzetu? Sisi vituo vyote vya mafuta unavyovijua, petrol station zote, wanaomiliki asilimia kubwa ni hao. Angalia wafanyabiashara wakubwa, ile top 5 au top 10 Tanzania. Amechomoka mzee Mengi, saizi tumebaki na mzee Simbeye tu. Wote waliobaki pale kina nani, kina Mo, kina Azam, kina nani. Hivi mnanielewa? Najaribu kuongea vitu halisi. Mnanielewa? Yaani angalia waliokaa pale pale juu. Sasa jiulize swali, wanatobozea wapi? Nafasi ambayo imekaa kiandiko. Oh, ashukuriwe Mungu ambaye dakika chache hizi nataka twende tukasimame na Wagalatia, turudi huko sasa. Tunaibatilishia hapo. Wangapi mmenielewa? Nauliza wangapi? Nataka nikwambie siku ya leo itaenda kubadilisha kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 hadi wa 12. Habari inaongelea ya watu wachache sana ambao wataenda kufanya hili jambo. Ninapoongelea baraka, maana yake ni vitu vinavyokuwezesha kufika katika mapenzi ya Mungu, kufika katika ahadi za Mungu, kufika katika ndoto zako. Haleluya, haleluya, haleluya. Wagalatia 4:22 inaongea kitu hiki. Hapo ndipo sasa tunaenda kuicheza hii ngoma. Mwambie mwenzio tunaenda kuicheza hii ngoma. Tunaenda kuicheza hii ngoma. Wagalatia 4 mstari ule wa 20. Tukianzia mstari wa 21. Wa 21 unaeleza vizuri sana. Kama mtu umeipata itika amina. Nimekuambia huyu Ishmaeli anarithi kwa sababu Torati, sheria ya Torati ilimpa. Tunaenda pamoja? Tumeiona hii 21. Tuisome. Anasema hivi: niambie ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Hii ni swali Paulo anauliza. 22. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahim alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Huyu muungwana ni Sara. 23. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. 24. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. 26. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, yani Sara, naye ndiye mama yetu sisi. Tunaenda pamoja. 27 anaongea maneno haya, kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa usiyezaa, paza sauti ulie wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa peke yake ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume. 28. Basi ndugu zangu, kama Isaka, hebu kila mtu tamka maneno haya, sema kama Isaka, sisi tu watoto wa ahadi. Huyu alikuwa anaongea na watu wa mataifa, umenielewa? Hawa sio Wayahudi, na kibibilia na wewe sio mtu wa Kiyahudi, na wewe ni kama hawa Wagalatia. Sisi ni watoto wa ahadi. 20. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo sasa. Yaani hadi dakika hii, si mnaelewa maana ya sasa? Hadi dakika hii. Anaendelea mstari wa 30. Lakini nasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanaye, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana. Ndipo ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana. Sisi si watoto wa nani? Sisi ni watoto wa nani? 30. Lakini nasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanaye, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mtoto wa muungwana. Simama. Hili ndilo neno la Bwana. Nataka sasa tuombe. Wangapi mmeelewa? Yaani hapa nataka tumfukuze kwenye mipaka yetu ya kiroho huyu kiandiko. Hivi mbona msisikii watu mkipiga kelele mwisho? Nimesema hapa nataka tumfukuze huyu mjakazi na mwanawe. Tunataka tumchomoe Ishmaeli. Hivi nani ananielewa? Hapa nataka mtu mmoja tu basi. Nataka mtu mmoja tu ambaye anataka kuvuka mahali. Ninaongelea kitu kikubwa sana. Mungu anakupenda. Mungu amekupa watoto. Lakini kuna mahali hawajafika unapotamani wafike. Hiyo amina bado. Narudia, Mungu anakupenda. Nataka tunibaki na watu hata wawili ambao wananielewa. Wapendwa, hiki ninachoenda kukigusa sio kitu chepesi. Narudia, sio kitu chepesi. Na kibibilia niliwafundisha mwaka una milango mikubwa miwili. Kuna mlango wa mwanzo unaoitwa mlango wa Alfa, na kuna mlango wa kufungia mwaka unaoitwa Omega. Mlango wa Alfa unaanzia Januari hadi mwezi wa 6, na mlango wa Omega unaanzia mwezi wa 6 hadi mwezi wa 12. Kwa hiyo tupo sasa tumemaliza nusu ya mwaka, tumeikamata nusu ya kufunga mwaka. Na hii nusu ya kufunga mwaka maana yake tuko katika mwisho wa mwaka. Tunaweza kusema tuko nusu ya mwisho wa nini? Sio nusu ya mwanzo wa mwaka, nusu ya mwisho wa mwaka. Na Biblia yangu kwenye kitabu cha Hagai inasema utukufu wa mwisho huwa unakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa ninatamani hatua hii kuna vitu ambavyo Mungu anataka avifanye kuanzia huu mwezi wa 7, wa 8. Lakini ili hivyo Vionekane vinategemea sana huu mlango unapoanzia mwezi wa 6 ulifanya nini? Halo, ninaeleweka? Kama tutaingia kule alafu bado na Ishmaeli tumemwacha, hatujamfukuza na mama yake, wale wewe watatuingilia hadi huku, alafu tutabanana sana, watatupa tabu. Nataka tuwashughulikie kwa dakika kadhaa. Hebu mwambie mwenzio, nataka tuwashughulikie, tuwachomoe. So Biblia imetupa agizo hilo. Inua mkono wako leo. Sitaki upige kinanda. Alafu mwambie Yesu, nimekuja kwako kwa sababu nina ahadi zangu, na msalaba ulishughulikia ahadi zote ili kufanya kuwa urithi wangu, kwa sababu wote wanaokuamini Kristo Yesu ni warithi wa ahadi na baraka za kiagano ulizoziweka kwa Ibrahim. Ibrahim ni baba, alimzaa Ishmaeli, amemzaa Isaka. Lakini kwenye Kumbukumbu la Torati 21 ninaona ile haki ya mzaliwa wa kwanza imechukuliwa na yule mwana wa mwanamke asiyependwa. Ninaelewa Ibrahim alimpenda sana Sara. Ninaelewa Sara alimpenda Ibrahim. Na kwa sababu ya ufahamu nilio nao, ninaamini ile haki ya mzaliwa wa kwanza ilienda kwa yule mwana wa mke asiyependwa. Na ndio maana maandiko yananionyesha Sarai alipotambua jambo lile, hakukubali Isaka apoteze. Alihakikisha anapambania ile haki, kwa sababu mibaraka katika asili ya rohoni, wenye neema ya kutambua huwa sio baba zetu, bali ni mama zetu, kama ilivyokuwa kwa Rebeka na ilivyokuwa kwa Isaka. Isaka alichagua wa kumbariki ambaye alikuwa ni Esau, kumfunulia Rebeka mbaraka ule ni wa Yakobo. Kwa hiyo wamama ndio wanajua siri, kwa sababu wanafunuliwa vyanzo vya rohoni. Ibrahim alitamani hata kwenye ile Mwanzo sura ya 17 zile baraka za kiagano zingeachiliwa zote kwa Ishmaeli, lakini Bwana ulikataa. Ulisema kubarikiwa atabarikiwa, lakini agano langu la baraka litakuwa imara kati ya mimi na Isaka, ambaye Sara atakuzalia katika uzee wake. Neno lile lilikuwa ni ahadi ya Bwana, na huyo Isaka amezaliwa, nami ni uzao katika uzao wa Isaka, nami ni uzao katika tumbo la Mungu Bwana. Sema mchana wa leo, mahali urithi wako ulipobebwa, ninakata rufaa kwenye mahakama ya kimbingu. Ninakata rufaa leo, ninakata rufaa leo, ninarudisha faili hilo kwenye msalaba, kwenye msalaba, ili nikate maneno kwa jina la Yesu. Inua mikono miwili sasa. Ninaona kuna kitu kinafanyika. Natamani uwe rohoni, tamani uwe rohoni. Sina chumvi ya upako wala kitumbua cha upako, ila nina neno, nina maombi. Mwambie Yesu, nimeomba, nimeomba, najua umenisikia. Iwe urithi wangu uliuzwa, Sababu ya tumbo lililolibeba na kwa sababu ya nyumba ya baba zangu au mazingira niliyoishi au watu walionilea au walioniona nyota yangu wakageuza na kuniibia, nami nikaachwa ninahangaika, iwe kwa njia zangu mwenyewe, mahali ambapo niliwahi kutenda dhambi, mahali niliwahi kufanya makosa, na adui akatumia mwanya huo ili kudhulumu iliyo haki yangu, iwe ni makosa ya baba zangu au mazingira ambayo ninaishi yaliyokuwa yamebeba damu yoyote na kuwafanya wanaokujua wewe kukosa haki ya urithi. Leo Bwana ninaomba toba. Leo Baba ninaomba toba. Leo Baba ninaomba toba. Sawa na Matendo 3 imeandikwa, tubuni basi mrejee, ili dhambi zetu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuinuliwa kwangu. Sema mchana wa leo, iwe kustawi kwa kanisa, iwe hatua zetu, mahali tulikobanwa, mahali tulipokwama, iwe juu ya uchumi wetu. Ee Bwana, yatosha, yatosha nilikopitia, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Alafu anza kusema na Mungu, wewe orozesha, mwambie na hapa tumekwama hapa, mweleze, tamka maneno haya, tamka tu, tamka kimya kimya, lakini ukimaanisha, tamka, tamka, mwambie na hapa tumekwama. Naona nguvu ya Mungu, najua ninachoongea, naelewa ninachoongea. Sijui mashemasi wako wapi, na adui amekuwa anafuatilia sana, na adui anafuatilia, anafuatilia, na Bwana ameona, amelituma neno lake roboshaka. Sihitaji nije niweke mkono, lakini naelewa. Nikwambie, nahitaji tuombe tu. Kuna kitu ninaona ulipoteza, uliibiwa. Kuna watu uliingia nao kwenye biashara fulani, halafu wakatumia nafasi na udhaifu wako wakabeba. Kuna vitu ninaona vilichukuliwa tangu tumboni, tangu tumboni, tangu tumboni. Naona, naona, na hiyo nguvu wanaanguka, wasaidieni, wanaanguka. Naona, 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 wasaidieni hapo. Hivi mnaelewa ninachoongea? Nilikuwa naongea kawaida tu. Naona, naona, naona hiyo nguvu, na yule naye akaanguka. Ule msingi uliowekwa na hicho kiti kilichowekwa na hilo zuio leo vinaondolewa. Wameiba kipawa, wameiba elimu, wameiba nyota, wameiba mafanikio, wameiba elimu yako, wameiba afya yako, wameiba hatua zako, wamekuacha kopo. Wameuza urithi wako. Naona Baba, yatosha.